Yeye alikuwa akiswali sunna, yaswali sunna, lakini akaja mtu kumfuata na yeye ametiania kuswali sunna peke yake. Akaja mtu nyuma yake ataka kuswali, kwamba amechelewa kuswali swala ya faradhi. Je, inasihi? Na kama inasihi itakuwaje imamu ana nia nyingine na maamuma ana nia nyingine? Kuna vitu viwili katika swala ya jamaa, tunataka vitu vitatu tuvifahamu, ni muhimu sana. Kuna kusihi ile kufuata, kuna kusihi kwa kupata thawabu za jamaa, kuna na kutosihi kufuata na kutosihi kupata swala ya jamaa, ingawa imesihi kufuata lakini hukupata jamaa. Kutosihi kabisa kufuata ni kuwa wewe mwanamume umfuate mwanamke, haisihi kabisa. Au wewe wajua kusoma Fatiha, unaimfuata hajui kusoma Fatiha kabisa, hajui, au ni ajam, ni mtu ambaye kwamba ni bubu. Hapa swala haitosihi kabisa, ile kumfuata haitosihi. Kuna kufuata, kusihi kufuata, lakini hupati jamaa. Ni mimi na swali faradhi lakini kukidhi, mathalan mimi nakidhi alasiri, wewe wataka kuswali ni ya dhuhuri, pengine unauliza vipi, inawezekana vipi? Mimi nilitia nia taakhiri ya dhuhuri kwamba nitaiswali na alasiri. Wewe asli ya dhuhuri imekupotea bila sababu, waikidhi, yasihi, lakini hupati fadhila za jamaa. Lakini mimi tena ya taakhiri ya dhuhuri nitaswali wakati wa alasiri, nikija msikitini, wewe waswali alasiri, swala yako ya alasiri, mimi nikakufuata, itaswihi na jamaa nitapata. Ni tofauti. Kuna kusihi kufuata na jamaa pia siipati. Mimi naswali sunna, mimi kama imamu naswali sunna, wewe kama maamuma waswali faradhi, itaswihi kunifuata, lakini hupati swala ya jamaa, kwa sababu wewe lengo lako kuja kuswali nyuma yangu ni upate jamaa. Lakini ikiwa mimi naswali sunna na kama imamu naswali sunna na wewe kama maamuma waswali faradhi, basi hutopata fadhila za jamaa, lakini swala itaswihi.